Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki kinaletwa na shirika la Kristo kwa Ulimwengu na Transworld Radio Kenya. Mie ni Steve Amiri. Vipindi vyetu ni vya mpangilio wa maswali na majibu. Tunachukua maswali kutoka kwako mtazamaji kuhusu mada mbalimbali maishani. Tunazungumzia kuhusu mahusiano, vurugu, ghadhabu, hasira, kujithamini na kadhalika. Na pia tunaangazia maswala kuhusu Mungu, Yesu, maombi na mbinguni. Mgeni wetu hii leo ni Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia mwanahabari. Karibu Martha.
Asante Amiri.
Kipindi cha leo tutaangazia kuhusu hasira, ghadhabu na vurugu na jinsi ya kuzidhibiti kwa mtazamo wa Biblia. Hebu tuanze kwa kumuuliza Mungu atusaidie. Mungu mpendwa, tafadhali utusaidie tunapofikiria maswali muhimu kuhusu hasira na utupe maagizo yako kutoka kwa Biblia. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina.
Amina.
Nitauliza maswali na Martha ataweza kutupatia majibu. Na tunapoanza Martha, hebu tufafanulie kuhusu hasira, ghadhabu na vurugu.
Asante sana Amir. Kweli kabisa hatuwezi maliza swala la hasira, ghadhabu na vurugu kwa wakati huu, lakini tunaweza kusema kwamba hasira ni hisia ambayo inakuja mara kwa mara.
Naam.
Kuna wakati ambapo hasira huja, naweza kuwa naongea na wewe saa hizi, nikwambie neno fulani, alafu ukasirike.
Naam. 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 Aha.
Ama uniambie neno fulani nikasirike.
Naam.
Haya, baada ya hasira inazaa ghadhabu, ambapo nimeiweka moyoni, nimekasirika, kwa nini Amiri amenifanyia hivi?
Aha. Naam.
Alafu ghadhabu naye inaleta nini? Vurugu.
Aha.
Sasa nitachukua hiki kikombe nikugonge nacho.
Naam.
Alafu inaleta shida yote. Sasa hiyo ndio tofauti ya hasira, ya ghadhabu na ya vurugu.
Asante sana mtumishi Martha. Na tunapozungumzia hilo, katika ulimwengu huu kumejawa na hasira, ghadhabu na vurugu. Ni kwa nini?
Kusema ukweli, tutaanzia na jamii katika familia, ambapo utakuta mtoto ambaye ameishi katika familia ambaye ina hasira.
Naam.
Kila saa kuna vurugu huku, kuna vurugu pale. Hiyo hasira ndio inaleta shida.
Mhm.
Basi mtoto anaona kwamba nikitaka kutatua jambo lazima ni mangumi na mateke.
Naam.
Manake hiyo ndo anajua. Utapata pia, utakuta katika hiyo vurugu hiyo mtoto analelewa ambapo anaona kwamba hakuna haja ya kuongea, hakuna haja ya kutatua.
Naam. Naam.
Kutatua ni kuwa na hasira, kupigana ndio inaleta shida. Pili, utakuta labda katika mtandao ambayo tunaona, unaona kwamba mtoto ama mtu mzima anaketi hapo anaangalia vita, kila wakati ni vita, kuongea ni vita, kutatua ni vita, basi inaleta vurugu.
Mhm. Naam.
Sasa kwa maana umeangalia kwa mtandao ukaona, nikitaka kuongea na Amiri basi ni lazima nimpige kibare, aone kwamba hivyo ndo atasikia.
Aha. Naam. Aha.
Sasa hizo ndio huleta hizo shida.
Naam. Yupo mtazamaji wetu mmoja anajulikana kama Pauline. Anasema kuwa yeye amelelewa katika mazingira hayo uliyoyazungumzia kuhusu hasira, ghadhabu na vurugu, na anawajua majirani na wengineo ambao wapo katika hali hiyo. Ni vipi wanaweza kujikwamua kutokana na hali hiyo?
Kwanza kabisa nafikiria kwamba unafaa kujua madhara hayo yaleta nini. Ukishajua kwamba hasira ni hasara, Hasira hiyo italeta vita, basi utajiondoa kutoka hayo.
Naam. Mhm.
Pili, inabidi ukiwa na hiyo hasira unafaa kufikiria ni nini ambacho inaweza kuondoa katika ile hali ya hasira.
Naam.
Unajua kama ni redio unapenda kusikiza inakutuliza moyo, kama ni wimbo, sikiza wimbo.
Mhm. Aha.
Kama ni kusoma kitabu, chukua kitabu ukisome.
Mhm.
Kama unapenda kuwa mtulivu, unataka mahali pale kuna mazingira ya kutulia, nenda uketi pale mpaka hasira ipungue.
Naam. Itulie. Aha.
Katika kitabu cha Wakorintho 13 kifungu cha 3 inasema kwamba kama sina upendo basi hamna lolote.
Naam. Mhm. Mhm.
Nisipokuwa na upendo basi siwezi kuwa na chochote. Sasa lazima niwe na hiyo upendo, kwa maana upendo huvumilia, Upendo hufunika yote.
Naam.
Unajua ukimpenda mtu utasahau hata ile alikutendea wewe.
Mhm. Naam.
Basi hiyo ndio inaweza kutusaidia.
Aha.
Ndio.
Mtumishi Martha, Biblia inatuelezaje kuhusu kuwaheshimu wengine?
Heshima ni jambo nzuri. Unajua ukiniheshimu pia mimi nitakuheshimu.
Naam, naam.
Lakini ningependa tuangalie kwa kina katika Biblia vile inavyosema, na ningependa kusoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 fungu cha 31, yasema hivi: ondoeni kabisa chuki yote, ghadhabu, hasira, ugomvi na matusi, pamoja na kila aina ya uovu. Yaani hivi ni vitu ambavyo tunafaa kuviondoa, na umeona hasira ipo hapo.
Naam, naam.
Na kuna somo nyingine pia ningependa kuisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa 1 kifungu cha 20, nasema kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Ni kweli.
Basi ukiwa na hasira hutendi haki ya Mungu, hutendi kile ambacho Mungu angetaka.
Aha. Ni kweli.
Na Mungu anasema Mungu ni Mungu wa upendo, na Mungu anatuagiza tuwapende wote ambao wametukosea.
Ah.
Basi inabidi tufuate maagizo ya Mungu vile ametueleza kuhusu hasira, tupende ambao wametukasirisha.
Mhm. Basi iwapo una swali au mapendekezo, usisite kutuandikia. Unaweza ukatumia nambari hii 0721 970520. Unaweza pia kututumia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Karibu tena mtazamaji katika kipindi cha maswali kuhusu maisha. Kwa leo tumekuwa tukizungumzia kuhusu hasira, ghadhabu na vurugu. Kwa muktasari tu tumesema kuwa hasira huwa ni hisia ambazo huenda zikampelekea mtu kufanya jambo lililo jema ama baya. Alafu tukasema kwamba ghadhabu ni hasira ya kiwango cha juu ambapo mtu huenda akafanya kitendo kisichokuwa cha sawa. Biblia ina simulizi za watu wengi ambao walikuwa na hasira na matokeo yao hayakuwa ya kuridhisha. Lakini hata hivyo, kuna masuala kadha katika Biblia tunayopaswa kuzingatia, ikiwemo mfano wake Yesu Kristo kuhusu hasira, ghadhabu na vurugu. Hii leo tunajifahamisha mengi kuhusu hilo. Mgeni wetu bado ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Martha, yupo msikilizaji wetu anayefahamika kama Paul. Anauliza ya kuwa watoto wake atawasaidia vipi kuweza kuepukana na swala hili la hasira, vurugu na ghadhabu.
Asante sana Amir. Kusema ukweli, huyo ndugu yetu Paulo, jibu ni hili tu. Unajua lazima uwe mfano mwenyewe.
Naam.
Huwezi kumwambia mtoto ama mtu aagize mwingine ila ako na wewe hapo.
Mhm.
Wewe ndio mfano mwema. Tabia yako ndio itamsaidia.
Naam.
Basi inafaa kuanza na wewe. Kama una hasira, punguza hiyo hasira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni wewe, kama ni jambo ambalo inatatiza, wewe ndio mfano.
Naam. Naam.
Wewe ndio mfano mwema.
Naam.
Sasa inabidi kuanza na wewe mwenyewe.
Aha.
Ndio.
Sasa mtumishi Martha, unamaanisha kwamba hasira, ghadhabu na vurugu ni jambo ambalo tunakumbana nalo kwa wakati mmoja au mwingine?
Kweli kabisa, tutaangalia mfano kuu ambaye ni Yesu Kristo. Katika Mathayo mlango wa 21 kifungu cha 12 hadi 13, ambapo unaona kwamba alisema kwamba nyumba ya baba yake ni ya maombi.
Mhm.
Si mahali, ni pahali pa sala, sio pahali pa biashara.
Naam. Naam.
Na lazima alikasirika, ndio akavuruga hiyo mahali. Manake wako wanaenda kuomba, ila walikuwa wanaenda kufanya nini? Kufanya biashara.
Mhm.
So lengo lao kuu ilikuwa biashara, sio kuomba ama kusali.
Mhm. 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 Mhm.
Basi pia sisi hiyo hasira inakuja hivyo hivyo. Kama Yesu alipandwa na hasira, basi sisi wenyewe itakuwa vipi?
Mhm. Pengine kuna mtazamaji ambapo angependa kuuliza, tunazungumzia kuhusu Kristo, lakini ni lipi ambalo Kristo alifanya kuleta utofauti?
Kusema kweli Amir, Yesu alileta makubwa.
Naam.
Manake kitambo watu walikuwa wanakuja wanaua kondoo, mbuzi, nini, unajua ili wasamehewe, iwe awe dhabihu.
Aha. Naam.
Lakini sasa Yesu alikuja kwa mwili, akaja akawa mwanadamu, mwana wa Mungu, akafa msalabani ili tuweze kusamehewa.
Aha. Aha. Naam.
Sasa hiyo Yeye akakuwa dhabihu ya kweli.
Aha.
Sasa hatuna haja ya kwenda tena kutafuta kondoo, mbuzi, tuue ndio tusamehewe kila wakati tunatenda dhambi.
Yesu ni mwanakondoo.
Yeye ndio ametosha, amemaliza yote.
Aha. Naam.
Sasa tukienda kwake anatusamehe na dhambi zetu zimeoshwa.
Aha. Naam. Pengine mtumishi Martha, yupo mtazamaji ambaye angependa kuuliza atafanya nini ili apate msamaha wa dhambi na kuishi maisha ya uzima wa milele?
Ningependa kukujibu na somo kutoka Biblia katika kitabu cha Warumi 10:13 ambayo inasema yote ambaye anamuitaye Mungu, amuitaye Yesu ataokolewa.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Sasa inabidi kumuita Yesu, unamuita naye utaokolewa.
Aha. Naam.
Sasa hata ukiona kwamba hiyo hasira, hiyo ghadhabu inakusumbua, yani kitu kidogo tu imekushika, unaita jina la Bwana naye utaokolewa.
Aha. Naam.
Mpenzi mtazamaji, unaweza kumpokea Yesu Kristo moyoni mwako wakati huu. Sio jambo ngumu, ni jambo la ombi ambapo tunaweza kuomba pamoja ili umpokee katika moyo wako. Inabidi umwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wako na umkaribishe katika maisha yako. Na tutafanya haya tukiomba, na nitaanza na kuomba, alafu baadaye tutaomba pamoja ukinifuatilia ili umpokee Yesu katika maisha yako. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, naziacha dhambi zangu. Imani yangu naiweka katika Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe makosa yangu. Kuanzia leo nitamfuata Yesu Kristo pekee. Asante Yesu Kristo kwa kunipenda na kuingia maishani mwangu. Amina. Sasa nakuomba ujiunge nami tukiomba pamoja hili sala ili umpokee Yesu katika maisha yako, ili aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuombe pamoja. Ee Mwenyezi Mungu, naziacha dhambi zangu. Imani yangu naiweka katika Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe makosa yangu. Kuanzia leo nitamfuata Yesu Kristo pekee. Asante Yesu Kristo kwa kunipenda na kuingia maishani mwangu. Amina. Asante sana mtazamaji kwa kuomba ombi hilo na kukaribisha sana katika jamii ya Mungu, na kwamba najua malaika wanafurahi, Mungu mwenyewe amefurahi kwamba umekaribia katika nyumba yake. Tumekukaribisha sana na Mungu akubariki.
Kadita mwa tamati, mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Tumezungumzia kuhusu hasira, ghadhabu na vurugu. Mtumishi Martha Mwakazi Rombe ametuelekeza mengi jinsi ya kuweza kudhibiti hali hiyo, na pia ametushirikisha neno la Mungu na jinsi tunavyoweza kumfuata Yesu Kristo. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi kuanzia mwanzo hadi hivi sasa katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki kimeletwa na shirika la Kristu kwa Ulimwengu wakishirikiana na Transworld Radio Kenya. Basi iwapo una swali au mapendekezo, usisite kutuandikia. Unaweza ukatumia nambari hii 0721 970520. Nambari hiyo kwa mara nyingine ni 0721 970520. Unaweza pia kututumia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Kumbuka kuwa hasira, vurugu na ghadhabu zinaweza kudhibitiwa tu na Yesu Kristo. Shukran.